Monduli oye! Kama unamuelewa mama na uko tayari kusafiri naye, nyoosha mkono. Usiponyosha mkono we mchawi. Mheshimiwa Rais, mimi Monduli binafsi ni second home, ni nyumbani kwangu, sehemu yangu ya pili ya nyumbani. Hapa ni kama nyumbani. Mheshimiwa Rais, hapa mimi sina ajenda nyingi. Kanong'oneza mbunge na ndugu yangu Kadogo hapo, tuliwaletea mahindi. Wameniambia kwamba bei tunayouza ya shilingi 800 kidogo imewabana. Kwa hiyo nataka niwaagize NFRA kituo cha kuuzia mahindi pale wauze kwa bei elekezi ambayo tunaiuza Longido na Loliondo ya shilingi 700 kuanzia leo. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hapa sisi nimemsikia ndugu yangu Fredi ameongelea swala la soko. Mheshimiwa Rais, kijiografia huku downstream ndiko ambako wakulima wapo. Hapa tuna mwaka huu tumeanza kudesign miradi miwili ya umwagiliaji. Mradi wa kwanza ni wa Selela na mradi mwingine ni wa Mtoa Mbu. Kwa hiyo maeneo haya kuanzia mwaka ujao wa fedha tutaanza kujenga miundombinu ya umwagiliaji, na wataalamu walishakuja, walikutana na mbunge na wakatembelea maeneo hayo ili kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha tuanze kujenga skimu za umwagiliaji kwa wakulima wa eneo hili. Lakini wakati tunajenga skimu, jambo la pili ambalo mbunge ameomba ni soko. Mheshimiwa Rais, nataka nitumie hapa kupitia mbele yako niahidi kwamba kwa kuwa mwaka huu ulitupatia fedha za kujenga masoko na maghala jumla 67, na mwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo huko aliko, katika masoko ambayo tunatakiwa kuyajenga waje wa design soko la Mtoa Mbu na lianze kujengwa mwaka huu wa fedha ili wakulima wa eneo hili waweze kupata maeneo la kuuzia mazao yao. Wanalima ndizi na wanalima mazao ambayo ni perishable. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahakikishia kwamba tutalijenga soko la Mtoa Mbu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tutaanza mwaka huu wa fedha. Nimalizie kuwaomba ndugu zangu wakulima, nafahamu mnalima katika upande huu wa chini, niwahakikishie maelekezo ya Rais kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunaanza kutumia miundombinu ya umwagiliaji. Kwa kuwa serikali imetoa fedha, tutashirikiana na ndugu yangu Awesu na sisi Wizara ya Kilimo, maeneo yote ambayo tutajenga mabwawa ya maji kwa ajili ya umwagiliaji, tutaweka vile vile miundombinu ya maji kwa ajili ya wafugaji waweze kupata maji ya kunywa kwa ajili ya mifugo yao. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa wakulima ambao hamjajiandikisha, wakulima wa ngano Mtoa Monduli Juu, jiandikisheni kwa maafisa ugani na katika halmashauri zenu. Swala la kujiandikisha pamoja na ruzuku ya mbolea, lakini vile vile ni kwa ajili ya nyinyi kupewa huduma za ugani na tuweze kuwajua wateja wetu ni kina nani. Nawashukuruni sana, asanteni sana.